The Globe Documentary.
Khoikhoi au Khoekhoe kwa lugha yao maana ni watu watu. Watu halisi ni wakazi asili wa kusini mwa Afrika pamoja na Wasani, ambao kwa jumla wanaitwa Khoisan. Tofauti kati yao ni hasa utamaduni kwa maana Wasani kwa maana halisi wagunduzi, wanaendelea kwa kiasi kikubwa mno kuishi kwa uwindaji, wakati Khoikhoi toka muda mrefu wanategemea ufugaji na kuhamahama na kilimo. Kadri ya akiolojia waliofika eneo la Cape Town miaka 2000 iliyopita wakitokea kaskazini Botswana ya leo kuanzia karne ya tatu BK, walifikiwa na wavamizi wa Kibantu waliojitawalia maeneo mazuri zaidi, ingawa ni wazi kuwa uwepo wa Khoikhoi kusini mwa Afrika unatangulia upanuzi wa Kibantu. Kulingana na nadharia ya kisayansi inayotokana na ushahidi wa kilugha, haijulikani ni lini Wakhoikhoi walianza kukaa katika maeneo ambayo mawasiliano ya kwanza na Wazungu yalitokea. Baada katika umri wa jiwe la kale sana. Wakati huo katika karne ya 17 Wakhoikhoi walitunza ng'ombe wengi na aina ya nguni katika mkoa wa Cape Town. Ufugaji wao wa kuhamahama uliachwa zaidi katika karne ya 19 hadi ya 20. Wasani au Wakhoisan ni kundi la makabila ya Afrika Mashariki na Kusini mwa Afrika ambao ndio wakazi asili wa maeneo hayo na ambayo yanachanga sura na lugha kwa kiasi kikubwa. Tofauti na Mabantu ambao siku hizi ndio wakazi wake walio wengi. Wengi wao walimezwa na makabila hayo, kwa mfano Watswana na Waxhosa nchini Tanzania. Waliobakia na jamii hiyo wanaitwa Wasandawe huko kusini mwa Afrika, wanaishi hasa Namibia, Botswana na Afrika Kusini baadhi. San kwa Kiingereza Bushmen wamedumisha zaidi taratibu za utamaduni wao kwa wawindaji, baadhi yao wameingia katika hali ya ufugaji na wawindaji wa makabila ya Kikushi na ya Kibantu yaliyovamia maeneo yao si zaidi ya miaka 3000 iliyopita. Machotara wengi wa leo kusini mwa Afrika wana asili ya baba mzungu na mama Khoi. Na hapo ndipo nafungia kipindi changu cha leo. Subscribe, comment, like and share. Tukutane siku nyingine inshallah.
The Globe Documentary.